Wakati huo yeye yuko kwenye mudi gani. So yeye atakuchukulia kulingana na mudi ambayo yuko nayo. Wewe utasema ukweli, yeye ataweka hisia, sio? Kwa hiyo huwezi control kile ambacho mashabiki wanakisema au wanakifikiria. Sisi tuko tu tunafanya kazi yetu, sio? So ziko nyakati ambazo utafurahi nikisema, ziko nyakati ambazo utamind nikisema. So ndo kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametuchagulia na ndo iko hivyo, huwezi ukazuia.
Sawa, kwa hiyo tunamaliza mzee wa Jambia kwamba wewe umelizika pia mchezo huu umemalizika kwa sare, kwamba ni sahihi mchezo huu ulipaswa kumalizika hivi ambavyo ulimalizika.
No, Simba of course walikuwa na nafasi ya kufunga zaidi. Eh? Walikuwa na nafasi ya kufunga zaidi. Nafikiri Ateba kulikuwa na nafasi ambayo aliipata, Kibu Dennis kulikuwa na nafasi ambayo aliipata. Sehemu ya kutumia akili ametumia power, sio? Nafasi hiyo unasema akipata Mpanzu mpira uko nyuma ya wavu. Kwa nafasi mbili ambazo alipata Ateba, sio? Alifumba macho akafunika, angeweza kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo amefanya. So Simba kuna nafasi nyingi walizipata za kufunga lakini hawakuzitumia. Na kwenye mechi kama leo, kama unapata nafasi nyingi za kuzifunga halafu uzitumie, halafu timu nyingine ina quality kama ilivyo Azam, wakipata nafasi wanaweza wakakupunish. So ndio kitu ambacho kimetokea.
Mi nataka niulize swali moja la mwisho kutokana na muda wako pia kwa faida ya mashabiki wengine ambao wanatutazama. Prince Mpumelelo Dube magoli 10, assist 7, kwa maana kwamba amehusika kwenye magoli 17. Ni sahihi kusema ndiye mshambuliaji bora zaidi kwa sasa nchini?
No, ni mchezaji mzuri. Ni hili nimesema mara nyingi. Dube ni mshambuliaji, ni mchezaji mzuri lakini sio mfungaji mzuri. Ana goli ngapi?
Goli 10
Goli 10. Kwenye mpira kuna kitu tunaita XG. XG maana yake ni kwamba ni idadi ya magoli ambayo Dube tunategemea afunge kulingana na wingi na ubora wa nafasi ambazo anatengenezewa. Sio? Nikihesabu ambazo nafasi kubwa Dube ambazo ametengenezewa mpaka sasa ni nafasi 55.
msimu huu
Yes. Nafasi kubwa za kufunga.
kwenye magoli 10.
Nafasi kubwa za kufunga 55. Kafunga goli ngapi?
10.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri lakini sio mfungaji mzuri.
Ukijumlisha na on target ama ni
Shukrani sana mzee Jambia.
Umeelewa? Yaani hiyo ni fact, whether unataka hutaki. Sio? Lakini hiyo ni elimu nakupa. Tunasema ameunderperform kwenye XG yake. Chance 55 kubwa za kufunga, unafunga goli 10. Angeweza kufunga zaidi ya hapo kama angekuwa ni malizaji mzuri. So ni mchezaji mzuri lakini sio mfungaji mzuri.
Kwa maana ya kwamba ukipewa nafasi ya kuwashauri Yanga msimu ujao, endapo watapata nafasi ya kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa, wanapaswa kutafuta mshambuliaji mwingine.
Wanajua hilo, labda tu walete ujeuri kwa sababu msimu huu angekuwa na mtu mwingine pale mbele ambaye sio Dube, nafikiri wangeweza kwenda hatua ya robo finali. Wangekuwa na mtu mwingine pale mbele. Hata yule Mpanzu ambaye wanamuona sio chochote. Yule Mpanzu ni nani? Baleke.
Hey, Baleke.
Yes, Baleke ni mzuri kwenye kumalizia kuliko Dube.
Kwa huenda Baleke angefanya zaidi kuliko Dube.
Yes, 100%. Baleke kwenye kumalizia wavu ni mzuri kuliko Dube.
Shukrani kwa muda wako.
Karibu.